Serikali itusaidie itutilie kilalo hapa.
Naam, asante na karibu sana kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV, tukiwa ndani kabisa katikati ya mto Kalimabenge. Unaona haya maeneo jinsi yalivyokuwa yamegubikwa, maji yalikuwa ni mengi kiasi kwamba mchanga ukaja mwingi pia na mawe, na hapa palikuwa pana daraja ambako watu walikuwa wanapitia, lilikuwa ni daraja la mbao mbao. Sasa limesombwa na maji, ina maana watu ambao wako upande wa Kilibula na hao ambao wako Avenue de la Plage huku Plage d'Or maeneo ya Nyamianda wanakuwa hawana mawasiliano, yani kumekatika kabisa. Sasa hapo watu wanapata tabu sana kupita, inabidi wapite ndani ya maji. Kuna wengine wananyanyuliwa, wanasombwa ili waweze kupata nafasi ya kupita. Na hapa pia kulikuwa kunajengwa daraja. Hili daraja mpaka sasa hivi lina takriban miaka 4 liko linashughulikiwa mdogo mdogo, lakini bado halijakamilika mpaka hivi halijaisha.
Mimi ni mkaaji wa Kilibula, kwa majina naitwa Francois Msafiri. Lenye ninaweza nikaongea ni muda mrefu. Hii mgini yetu ya Kilibula inasumbuka sana kutokuungana na hii mgini ya Nyamianda kuhusu kilalo. Kwa muda uliopita tulisikia kama kuna ONG moya FPDA balikuwa na ile wazo ya kusema batutilie kilalo, na wazo naona beto ya ngambo na ngambo nibo balifanya hiyo kazi, na ile byuma iko pale ni vyuma yabo. Sasa kia ajabu mpaka leo tunaona hakuna habari yoyote ya kilalo. Yenye ilikuwa natusaidia hapa ni kakilalo kambao kamiti njo kenye raia ilikuwa najisaidia juu ya kuvuka, na ile ikilalo leo mtoni inabeba. Sasa tunasumbuka sana. Serikali, tungeomba serikali itusaidie itutilie kilalo hapa. Benye banaona vile mgini ya Kilibula raia inajitahidi kuleta maendeleo ya mgini. Kwanza ni mgini mzuri na nyoroka, iko na maveni yake ilikuwa trace na watu wana respecte ile mabarabara. Me kenye kinatukosea hapa ni kilalo. Kumbe serikali tusaidie tutilie kilalo hapa na mgini ya Kilibula itakuwa na maendeleo.
Sasa hali kama hii ikiendelea hivi, ina maana wananchi watakuwa na wakati mgumu sana, na kuja kurekebisha hapa tena sio kazi ya leo wala ya kesho, itachukua muda wa kutosha sana. Kwa hiyo mimi ambacho nakiomba pia ni wale wanahusika na kumalizia huu mradi, angalau basi waje wakamilishe mradi wao, wamalize ili wananchi wapate nafasi ya kuendelea kutumia hili daraja, maana haliwezi kukaa hivi miaka 4 na zaidi inaendelea. Na mtu kutoka huku chini kupanda kule juu kunakuwa ni mbali sana, sio daraja moja tu. Kule juu barabara nambari 5 ya taifa, na huku chini pia ngambo ya Rai inakuwa ni muhimu sana kwa watu kupita ili waweze kuwa na kitu kizuri cha kujivunia. Kwa hiyo na si sana, nawaomba sana viongozi wote ambao walikuwa implicated, ambao walikuwa impliqué mui projet ya hii pont ya huku chini, wakamilishe hiki kitu. Anaendelea kuangalia Baraka1 TV, tafadhali sana share, subscribe Baraka1 TV ili uweze kuwa kwanza kupata habari zetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.